Inaitwa Cookies aka Cookiness aka Love It kutoka kwa Beautiful Girl kutoka visiwa vya Barbados. Namzungumzia Rihanna, mama watoto wa mtu mzima ASAP Rocky. Track imetoka 2011 lakini ilianza kutengenezwa 2011 kutoka kwenye album ambayo inaitwa Talk That Talk ambayo ikaja kuachiwa mwaka unaofuata, nazungumzia 2012. Walikuwa wadate watu, lakini I know kwa tabia za wanaume ambao nazijua ASAP Rocky kuna jicho fulani hivi atakuwa alikuwa anamwangalia Rihanna, afu kuna kitu anakifikiria moyoni, anaona kabisa huyu mama huyu ipo siku. Of course sasa wana watoto wawili, utakuwa unanielewa wewe kama mwanaume kile kitu ambacho alikuwa anakifikiria mtu mzima ASAP Rocky. So ASAP bana, hiyo huo mwaka ambao wanatengeneza album ya Rihanna ambayo inaitwa Talk That Talk, alikuwa na vitu vingine pia ambavyo anavifanya. Kuna mshikaji wake mmoja ambaye ni ndugu naweza nikasema ASAP Real, ambaye walikuwa wanaishi pamoja na vitu vingine kama hivyo. Ana msala ambao hata last week nilikusimulia kuhusiana na msala kwamba jamaa amegoma kukiri kosa then aende nyuma ya nondo siku 180, akasema nitapambana na nyie kwenye hizo sheria zenu, nitapambana tu. So kwenye mapambano Rihanna ameonyesha mfano mzuri sana, ndio maana kitu ambacho kinafanya sasa hii couple iwe na mvuto na watu wengi sana wazungumze kuhusiana na hii couple ya Bad Guy Real pamoja na mtu mzima ASAP. Sasa basi Rihanna amepromise kwamba washikaji zangu nitasimama mguu kwa mguu, bega kwa bega, atakapokanyaga ASAP na mimi nipo kwenye hii case. That's why hata jana pia kwenye kwenda kusikilizwa hii case, nazungumzia Jumatano, jana Jumanne tarehe 20 na ngapi? 28 kwa mkia leo 29, walikuwa wote na watasimama wote. Amekwambia kila kitu kwenye oya lolote chochote atasimama na mshikaji. So nimekuta kwenye mitandao ya kijamii beautiful ladies wanaonesha reaction kubwa sana, akisema yeah, huyu sasa ndo role model ambaye tunaweza tukamwangalia kwenye couples, kwa maana haijalishi mwana na struggle kiasi gani, anapitia wakati mgumu kiasi gani, lakini anasimama naye ile ile. Na amesema Rihanna anahakikisha kwamba baba watoto wake hakai nyuma ya nondo, lazima tu arudi home waende wakalee familia wote. Akasema sawa, ngoja na mimi nijaribu kupita pita mitaa ya Njombe Town, beautiful ladies wanasema nini kuhusiana na hii incident ambayo imemkuta Rihanna. Bebe yako yuko na shida shida, mambo mengi kidogo, inabidi akae nyuma ya nondo au akasimame kizimbani pale ajitetee sana. Utasimama naye au utaki kabisa shida? Makosa yake ni makosa yake na vitu vyako ni vitu vyako. Ngoja tusikilize mawazo kidogo ya beautiful ladies kutoka Njombe Town.
Hello, mambo vipi? Winnie hapa. Ikitokea mpenzi wangu kakutwa na msala kupelekwa kabisa mahakamani, lazima nisimame naye. Siwezi kujiweka kando kwa sababu ni mpenzi wangu na nampenda of course, so siwezi kumwacha, nitasimama naye mpaka mwisho.
Kwanza, unapofanya uamuzi wowote wa kuingia kwenye mahusiano ni lazima au ni wajibu kuhakikisha ya kwamba unazijua tabia za mpenzi wako na aina ya marafiki anaokuwa nao, kwa sababu siku ambayo ikitokea amefanya jambo ambalo litampelekea kufikishwa hadi mahakamani, inakurahisishia kujua ya kwamba mpenzi wako amefanya hili kosa au amesingiziwa. Ni mimi nilikuwa najua ya kwamba mpenzi wangu ana harakati ambazo ni za tofauti, au marafiki au kikundi ambacho kina harakati za tofauti, lazima nijiondoe kwenye hayo mahusiano ili siku moja isije ikafika mahali nikashindwa kusimama na kumtetea akiwa mbele za watu, hata mahakamani pia.
Kwa upande wangu mimi lazima nitasimama na mpenzi wangu kwa sababu nampenda, lazima nitakuwa naye sambamba kwenye shida na raha. So hapo maanake hiyo ni shida tayari, kwa lazima niwe naye sambamba mpaka kesi inavyoisha.
I don't know, my big shout out to Warid kutoka Njombe Town, Winnie pia pamoja na Caesar kutoka 89.1 Makambako pale. Hao ndo ambao wamepita hapa na wakaeleza feelings zao endapo incidents kama hiyo imetokea. Wewe mwanetu ambaye unatusikiza kwa sasa, ongea na sisi. Mwanaume wako, mwanamke wako ambaye mpo kwenye mahusiano ile ile kabisa, akakutwa na msala. Tukizungumzia msala, msala kweli, yani alishamtisha mtu kuua au ameshaua kabisa, yani misala yenyewe kwamba ukisimama pale, oya unabishana wewe na jamhuri, utasimama naye au ndio ile baba? Hayo ni yako, hizo shida ni zako, mimi hazinihusu. Chat na sisi kupitia kodi ya radio, Facebook, TikTok na popote pale ambapo utaamini kabisa ukidondosha comment yako tunaenda sawa na vitu vingine kama hivyo. So for today ngoja tuishie hapo kwa sababu beautiful ladies wameamua leo waitawale border to border na wamefanya hivyo. So have shout out kwa watu wote ambao mko live na mnatusikiliza right now.